Siasa katika ambacho kinatarajiwa kutoa madaraja na misingi ya kisiasa kwa vijana kote humu nchini. Chuo cha siasa cha UDA ambacho kulingana na katibu mkuu wa UDA Hassan Omar kitajengwa wiki chache zijazo na kinalenga zaidi kutoa masomo ya uongozi kwa vijana nchini Kenya, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Chichi Josephine.
Mji wa Nakuru ambako chama cha UDA kilifanya mkutano wa vijana na wanafunzi wa vyuo vikuu, kauli mbiu ya mkutano huo ikiwa ni wandugu kwa uongozi kushiriki katika michakato ya kisiasa.
Comrades power.
Katika mkutano huo, katibu mkuu wa UDA Hassan Omar alifichua kuwa chama hicho kimetenga sehemu ya ardhi kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha siasa ambacho hakitakuwa kikitoa tu masomo ya uongozi bali pia kuwapa vijana ujuzi wa uongozi kama jukwaa la uongozi bora.
The party has already acquired a land to build what we call the UDA Political Academy or the UDA Academy. We will start a syllabus, a curriculum that gives you that transition from the various aspects of leadership to national leadership.
Serikali ya Kenya Kwanza, kulingana na Omar, inakubali kwamba masuala ambayo leo yanasalia kuwa mwiba kwa vijana wa Kenya ni ya maana na inashughulikia kutunga sera ambazo zitajumuisha mawazo ya Wakenya wote kisiasa na kiuchumi.
We are a listening government. The President William Ruto is a listening president, and we have come here to harvest ideas for policy formulation. We have come here to ensure that all of us are able to participate in making sure that we create a country that is inclusive, both politically and economically.
Sura hii ya UDA ambayo ilizinduliwa mwezi Septemba tarehe 20 mwaka 2024 inalenga kuanzisha vuguvugu thabiti la kijamii na kisiasa ili kuwawezesha na kuhamasisha vijana kote nchini.
What's the place of youth in the county government and what is your ministry in particular doing for the young people of Nakuru?
We do youth mainstreaming. That is, in every department within the county government, there's a focal person representing the youth interests. And this focal person ensures that all the youth interests are catered for across the departments. We also do capacity building. We organize trainings for youths.
Chichi Josephine, TV47.
Comrades power.
Asante.